Sikusumbui. Sina muda mrefu mimi nimetoka India kutibiwa. Naomba msaada wako tafadhali.
Siwezi kukudanganya. Namjua vizuri mume wangu.
Jamani, mbona mnabishana mke wake ambaye analala naye kitanda kimoja?
Ipo namna na nitajua tu, wala usijali.
Kwa namna sidhani. Aisha hawezi kutudanganya.
Sio yake kweli, ila siwezi kuongopa shangazi.
Jafari atakuwa amekimbilia wapi? Nilimuona kwa macho yangu na Aika. Aika angekuwepo, angeongea ukweli hapa.
Shangazi, sina muda mrefu.
Mbona kama unaniogopa hivi? Haujanizoea tu mume wako.
Hivi ni kweli uko serious Malcolm? Hmm? Unajua tunachokifanya sio kizuri.
Nani kakudanganya? Sikia nikwambie kitu. Yaani utanipenda tu, yani iwe shida au iwe raha. Yaani wewe lazima utanipenda mimi.
Kwa hiyo malengo yako ni yapi? Kunioa au?
Nikuoe na unizalie na watoto kabisa.
Malcolm, watoto?
Ndio. Watoto ndio. Tena wanne mpaka watoto watano hivi. Alafu kwa nini unashtuka?
Malcolm, kwa maisha gani? Eh? Hapana jamani, mimi sitaki wanangu wapate shida.
Kwani wewe umezaliwa maisha ya kitajiri? Eh? Mbona umekuwa? Utazaa na mimi.
Hebu tumalize kwanza swala la Jafari. Maana yanayoendelea hapa ni mengi na wala hutaki kujua mwenzetu.
Aisha, sitaki kabisa kujua mambo yao. Eh? Alafu na huyu ambaye unamtaja huyo Jafari huyo ndo sitaki hata kumsikia. Yaani namchukia na naweza hata kabisa nikamuua kabisa.
Malcolm, sikia nikwambie. Yaani usije ukawa uko na mimi kumbe unataka kulipiza kisasi. Ili baba lisharudi. Bora hata lisingerudi humu ndani. Amani yote imeisha. Ah. Maskini Aisha mimi. Ndio nimefanya nini mimi jamani? Yaani ningebaki na Jafari wangu, maisha yangekuwa mazuri sasa hivi. Ningekuwa na amani sana. Zani nimemtaka kwa tamaa zangu za mali kweli? Mtaka yote kweli ukusa yote. Maskini Aisha mimi. Ah. Yaani huyo bora asingerudi. Amani yangu yote imetoweka.
Angebaki huko huko alipokuwa. Ah.
Malcolm. Wewe si?
Shikamoo mama.
Hivi unafanya nini hapa saizi?
Mama, sasa swali gani unaniuliza? Hapa siku yetu lakini.
Muone alivyokosa haya kwanza ili mtoto. Kwenu ni kule kwa mzee haya, sio hapa.
Umeanza mama. Acha nilale bwana, na usingizi sana.
Umekuja saa ngapi hapa? Maana naona tu umeingia humu ndani. Nani kakufungulia mlango?
Nimekuja jana usiku mama bana. Mimi sitaka kuwasumbua kabisa.
Ulikuwa wapi kwanza? Hivi unajijua kwamba wewe ndio mtoto wa kiume humu ndani pekee? Yaani unatuona kabisa tunahangaika hapa na matatizo. Wewe unakimbia. Kweli hiyo?
Sasa mama, nyinyi matatizo yenu mimi yananihusu nini lakini? Eh? Mimi sitaki mnihusishe kabisa na hizo shida zenu hizo.
Hivi unajisikia kwanza unaongea nini? Eh? Hivi kwa nini usihusishwe wewe?
Mimi nakuheshimu sana mama, lakini wewe unataka kunivunjia heshima. Yaani mimi napitia yote haya lakini unajua kabisa kwamba chanzo ni nani.
Lakini hata wewe ulikuwa unataka kufanya utapeli. Sasa kama unataka kukaa hapa Michael, saidia matatizo ya hapa. Kama huwezi baba, ondoka.
Unataka niondoke sio?
Ndiyo, ondoka. Ni bora tubaki sisi wenyewe, tujue tu tupo watoto wa kike. Yaani huna faida yoyote wewe mtoto. Yaani upo kama gogo tu, kisukuma basi unaelekea huko huko. Hebu muone kwanza. Mungu wangu.
Sasa makasiriko ya nini sasa kwangu? Kuondoka ndani siondoki. Aisha namuoa na hamna cha kunifanya chochote kile.
Anti, chai tayari.
Kwa nini nile?
Kwa nini shangazi? Na wakati unakula dawa kali sana.
Kwa nini nile? Wakati hata mwanangu Nalimi sijui huko aliko anakula nini.
Ni kweli anti, na uko sahihi. Nalimi anapitia changamoto mno. Lakini nakuomba uangalie shangazi. Maana sisi ndo wa kumsaidia. Utakapokula wewe ukapata nguvu ndo utakapomsaidia.
Najua, lakini siwezi mwanangu.
Yaani anti, Nalimi hata yeye akisikia kwamba wewe uli atajisikia vibaya sana. Shangazi, kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Yatakwisha anopitia Nalimi.
Tatizo lini? Kila siku naona maisha yanazidi kukua magumu kwake.
Nakuelewa anti, ila unatakiwa ule ili afya yako ikae sawa. Utapata nguvu ya kumsaidia. Hivi unadhani wewe ukidhoofika hapa nani atamsaidia?
Nakuelewa sana Aisha.
Sawa, basi kama umenielewa, naomba uache mawazo. Twende sebuleni ukale. Yaani nitajisikia vizuri sana anti. Au nimwambie Mainda?
Haina haja.
Nimekuelewa na asante kwa kujali mwanangu. Ila nawaza, kwa nini Zeni amekosa binadamu hivi?
Anti, kwa sasa hebu usimwaze Zeni kabisa. Hebu tuwaze tunamtoaje Nalimi kwenye huu mdomo wa mamba.
Nimekuelewa mwanangu, asante kwa ushauri wako.
Haya basi, dakika 5 zinakutosha. Twende sebuleni ukale ili upate kumeza dawa zako.
Unafikiria nini kwani? Hadi sasa hivi jamani. Tena sura yako imekasirika mno. Nini shida kwani?
Ulifanikiwa kwenda anapoishi Jafari?
Malcolm, walifananisha eti location.
Hujanijibu swali langu. Yaani mimi nimekuuliza A, wewe unanijibu B.
Nilichokuuliza Malcolm kinaendana na ulichoniuliza.
Sawa. Asante kwa majibu ya swali langu.
Kingine Malcolm, nilikuwa nataka nikushauri tu. Najua Jafari amekukwaza, lakini nakuomba ufanye kwa ajili ya mama yako.
Mimi au kivuli changu Aisha? Eh? Yaani hata mama awe anakata roho hapa anahitaji msaada wangu mimi, sitamsaidia.
Malcolm jamani, mbona unaongea maneno mazito hiyo? Eh? Ni mama yako yule hata hivyo.
Kwa hiyo mimi nifanyaje Aisha? Kama una story nyingine basi bora uniache tu mwenyewe hapa. Wala mimi hata sijakuita.
Najua Malcolm, lakini kama mimi mke wako lazima unisikilize. Kama unanipenda kweli, nakuomba usituache wenyewe katika matatizo.
Sawa. Tutashirikiana.
Babe, mbona una mawazo?
Unavuka mipaka yako, sio? Haya, bebi wako nani? Tena usijisahau kwamba ulinipa kibarua tena cha siku moja tu.
Yaani binadamu najisahau sana yani. Yaani shida yako kiisha tu zinabaki dharau.
Sasa nani kakudharau hapa? Mimi nimekuambia ukweli kwa sababu naona unajisahau sana.
Okay, sawa basi yaishe. Mbona umekaa mnyonge hivyo?
Jeff hadi muda huu hajarudi na simu haipatikani.
Mamluki yule, yaani najuta kumpa kazi.
Kwa hiyo wewe unawasiliana naye mpita njia. Mimi mwenyeji wake unaniona, sio?
Dada, mbona unagubu hivyo? Mimi nijua kwangu tu.
Usinitusi tafadhali, na kuheshimu mno, tena shika adabu yako.
Sawa, ila kwa huu mdomo wako huu sioni nikiendelea kukaa.
Usinitishe na wewe tena, usinibabaishe kabisa. Samahani, hujue nachanganyikiwa. Alafu kuna vitu Jeff alinificha ndio maana nakuwa hivi.
Yaani mimi nakuelewa vizuri sana, ila nakuomba makasiriko yako usiniletee mimi. Nakuomba.
Alafu sipendi.
Malcolm, ule basi, maana sijui kama umekula leo.
Sina hata hamu ya kula. Yaani nawaza vitu vingi sana.
Malcolm, unawaza vitu gani kwani? Hebu sikia nikwambie, unatakiwa kukubaliana na matokeo.
Nimekubaliana nayo hata hivyo Aisha. Mimi ni mkorofi sana. Yaani hivi unavyoniona hivi. Mimi nakuheshimu wewe tu.
Najua kama unaniheshimu Malcolm.
Sio kukuheshimu tu, nakupenda. Yaani pia nakupenda sana. Moyo wangu unakujali sana. Na ninakuthamini mno. Yaani nimeacha vitu vingi sana kwa ajili yako.
Malcolm, mimi sijaishi na wewe, sawa? Kwa mimi ni ngumu kujua maisha yako ambayo ulikuwa unapitia. Eh?
Nimeamua kuacha kila kitu kwa ajili yako. Moyo wangu unakupenda sana Aisha.
Sawa, haina shida. Maana hata hivyo mimi sasa hivi nimeshakuwa mtalaka.
Usiniache tafadhali. Yaani uba ulionipa limenichanganya. Na ndio maana nimekuwa mpole kwa ajili yako. Hadi leo na mawazo juu yako.
Pili, hivi unajua mimi niko matatizoni? Nilimlipa Jeff kwa hii kazi. Na alikuwa anapita njia tu, ila mimi nikamwomba nikolee jahazi. Mimi ndo mpenzi wako kwa sasa. Na kuomba tuishi kwa uhalisia. Alafu wakija ghafla hapa wakitukuta mimi naye tunaishi hivi. Alafu kumbuka kwamba mimi niko hapa kama mume. Unatakiwa unipetipeti, uniheshimu na mahaba kama yote. Wewe pia unatakiwa uniheshimu kama mume wako. Tena wewe ndio wangu na mimi ni wako pia. Unaona sana ninavyopatia? Mimi nakupa mahaba. Yaani hata huyo Jeff hawezi kukupa mahaba kama haya. Mke wangu Razizi, twende tukaoge basi.
Ila wewe kiboko, tena kiboko kweli asee.
Hata wewe ni mwigizaji mzuri sana. Yaani ukajikausha kabisa, humjui Jafari. Mume wako anaitwa Jeff.
Mjomba, shikamoo.
Mzima mama.
Mama ametoka ameenda hospitali.
Unajisikiaje ukisema mama ameenda hospitali?
Sasa swali gani hilo mjomba? Eh?
Mama anaumwa ni shida zake. Sasa mimi nahusika nini hapo? Mimi sihusiki chochote hapo.
Unahusika tena sana tu. Mbona mnafanya vitu kienyeji? Hivi mnajua hatari inaweza kutokea huko mbele?
Anko, mimi sina kosa lolote hapo. Sawa? Yaani Jafari ndo mmoja kuvuruga hii familia hapa. Yaani hakutakiwa kabisa kufanya hivi.
Sio Jafari. Hata wewe pia umechangia. Mbona mnakuwa waloa mali hivi? Nyumba yenyewe hii ingekuwa gorofa je? Simngechinjana kabisa nyie. Mbona Jafari kampa talaka Aisha? Na Aisha anaishi hadi leo hapa. Hauna majibu sio? Hebu niitie Aisha hapa sasa hivi.
Haya mwenzetu, mbona uko hivyo? Kuna nini?
Kuna ugeni huko.
Malcolm, ugeni tena? Ah, jamani nyumba ina visanga kila siku.
Ni mjomba wangu. Mdogo wao wa mwisho na akina mama ndo anataka kukuona.
Malcolm, jamali. Jamani yule mimi mwenzako namuogopa. Sasa mimi nitamwambia nini?
Mbona unamhofia hivyo? Kwani kuna nini mpaka hadi unamuogopa hivyo?
Yaani mwenzako yule amenyooka kama rula. Hapendi masiara kabisa.
Wewe twende ukamsikilize. Sawa? Wewe twende ukamsikilize hoja na sera zake.
Malcolm, yule anko anaga kabisa mazoea ya kuniitaita. Yaani hapa itakuwa kabisa kuna jambo. So bure.
Ndio. Wewe twende ukamsikilize bwana. Usijipe pressure na wewe, sawa?
Malcolm, naogopa mwenzako. Yaani bwana hata usingemwambia kama mimi niko humu. Oh, Mungu wangu. Sasa nataka nini huyu baba jamani? Shikamoo anko.
Anko. Aisha si anakusalimia?
Leo Jafari amenipigia simu. Nimeongea naye mambo mengi sana. Kuna wakati sitaki kuamini alichoniambia.
Anko. Yaani mimi ningeomba tu kwa heshima yako, haya mambo tusiyazungumzie kabisa.
Kwa sababu najua mmefanya makosa sio? Hebu kweni na huruma. Aisha, leo Jafari anaishi kama digidigi kwa sababu yako. Mbona kama umekuja kuvuruga hii familia lakini? Ulitoka na Zeni na sasa Malcolm. Na uliolewa na Jafari. Mbona unaendekeza ushetani kwenye familia moja lakini?
Inatosha mjomba. Eh? Usimseme mke wangu hivyo, eh? Mambo mengine yameshatokea, hamna namna kabisa ya kufanya.
Yaani kiukweli nimesikitika sana. Kama mzazi hapa nilipo tumbo lote linanitikisika. Hivi kwa nini Jafari anapenda kufanya hivi lakini?
Hata mimi sielewi.
Na ameamua afanye utoto sana. Yaani nyumba nyumbani inawaka moto.
Jaki na Zeni walikuja hapa. Wakanilazimisha niwatibie kinyume na utaratibu wangu.
Zen alipigwa risasi. Na nakumbuka na nilisikia story yao.
Yaani mimi sikutaka ujinga kabisa. Niliwalengesha kwa polisi. Na hivi hapa tunavyoongea sasa hivi wapo polisi.
Haya mapya. Zen na Jaki wako polisi na Auntie Helena hajui chochote.
Na sitaki kumwambia lolote kwa sasa. Na kuomba ukae kimya tafadhali.
Sawa. Muhimu kwa sasa nahitaji msaada wako na kama hautojali. Hii kesi inabidi niibebe mimi mwenyewe. Na ndio maana nimekuja kukuomba msaada kama hautojali. Nikiamini unaweza kunisaidia.
Umeitia aibu familia nzima. Jafari kuyafanya haya yote, nyie pia mnachangia. Sababu aliamini katika kisasi, ndio shida yake. Unajua Nalimi anapitia matatizo makubwa sana, na sababu kubwa ni wewe. Anaumwa, inatakiwa atulie, lakini wewe na tamaa zako unataka kuuza nyumba.
Ni kukosa tu kufikiria. Kiukweli najuta sana.
Unataka kufanya nini kwa sasa hili kusolve hili? Jafari tunampata wapi sasa hivi?
Uliniambia alikupigia. Nadhani hiyo ndio inaweza ikawa njia sahihi kabisa ya kumpata.
Hapana, siwezi kuingia katika vita yenu. Hiyo vita mtamalizana wenyewe kwa wenyewe.
Please uncle. Yaani hapa mimi nikiangalia nahisi ni wewe peke yako ndio unaweza kusolve hii issue.
Hapana, sitajiingiza katika vita yenu. Pambana na hali yako.
Inabidi nimtafute Jafari. Maana mara ya mwisho alinikimbia kabisa.
Sioni akitaka kuonana na wewe, maana yeye anamkwepa kila mtu.
Anajitafutia kesi huyu mtoto. Mbona hana akili? Yaani kichwa cha panzi kabisa. Mimi ndio maana nilizikwepa hizi headache mapema kabisa.
Hapo sikuungi mkono. Ukute ungemlea mwenyewe, angekuwa kwenye maadili yako unayeyataka.
Au nimtafute baba yake nimshikishe.
Hakuna haja. Mimi na wewe tukisikilizana tutampata tu.
Pa kuanzia unapo sio?
Ninapo, japo Jafari ana ujanja mwingi sana. Inabidi tutumie akili sana.
Mimi niliamua kuondoka baada ya kugoma kuongea na mimi. Alikuwa ananiogopa.
Ameingia kwenye majukumu akiwa mdogo sana na hakuwa ameslate kwenye maisha, ndo sababu.
Jafari mwanangu, mbona unatafuta balaa wewe mtoto? Ah!
Asante kwa kuja shangazi, lakini naomba usilie tafadhali.
Natamani nijikaze mwanangu, moyo unaniuma sana, naona unapitia tabu nyingi sana.
Nimekuja kuwakomboa nyinyi wote. Niombee shangazi. Shangazi, zidisheni juhudi kuhakikisha Jafari analeta hizo dokumenti.
Natamani ningekuwa na uwezo, lakini sina namna ya kufanya. Nalimi, unapitia mateso makubwa mno.
Shangazi, utazoea. Vipi, kwani hamjafikia popote au hakuna mwanga?
Shikamoo.
Marahaba.
Nikusaidie nini tafadhali?
Naitwa Zizi. Nilikuwa na shida na Jafari.
Nikusaidie nini?
Naitwa Zizi. Ni mama yako. Naomba kuongea na wewe kama utojali please.
Unachekesha sana. Mamangu mimi anaitwa Nyota. Alafu unakuja tu hapo unasema ni mamangu. Unachekesha sana.
Nilipokuja nyumbani ulinikimbia Jafari.
We mama, naomba uondoke. Mamangu mimi ni Nyota.
Jafari, ungemsikiliza anataka nini kwani?
Una shida gani kwani na mimi?
Jafari, nataka tuzungumze.
Sawa, ongea nakusikiliza.
Jafari, wewe ni kijana wangu. Kama hutojali nakuomba uje nyumbani tuzungumze.
Kwani amuongeze hapa haiwezekani?
Nakuomba babangu, ni muhimu sana. Tafadhali naomba uje tuzungumze kama hutojali.
Nimekuja hapa mjomba kwa heshima yako tu.
Sitaki kuingilia vita vyako na wao. Ila angalia Jafari, unaweza ukapoteza maisha ya watu.
Mjomba, nimeishi kwa mateso sana. Mjomba, hebu acha kuwatetea kwa sababu hata wao pia hawajanijali mimi.
Naelewa, lakini anayeteseka sana hapo ni Nalim. Huoni kama kuna shida hapo mpo wangu?
Mjomba, kwa unataka mimi nifanyaje sasa? Mbona hukujali kama Aisha alitembea na Zeni na akaja pia akatembea na Malcolm? Yaani siwezi kukaa kimya mjomba. Wacha nao wasikie uchungu.
Mbona kesi yenu nzito sana? Nakuelewa na sijui nisimame upande gani yani.
Anko, mimi nimekuja kwa heshima yako tu. Naomba kwa sasa hivi niache. Alafu mimi nitajua hili nalimalizaje.
Unaenda wapi? Sinakuuliza unaenda wapi? Sikia nikwambie. Najua kama umepigiwa simu na Auntie Elena, sio?
Ndiyo, amenipigia simu.
Sasa iko hivi. Huko unapoenda ni hatari. Fanya unavyojua. Hakikisha haukubali kama ile nguo ni yangu.
Jafari, sijakuelewa. Unazungumzia nini kwani?
Sasa ole wako ufanye tofauti. Hutaamini kama ni mimi.
Jafari, lakini unatesa sana wenzako unajua. Hebu ni hukumu mimi sasa.
Hem, nenda haraka, alafu msitaki maswali. Acha kwanza ateseke.
Anti, hii nguo inafanania kweli na Jafari, lakini harufu mbona sio yake? Jafari, sijui anawaza nini. Kiukweli naogopa sana mimi jamani.
Aisha, Nalimi anapitia maisha magumu sana. Jafari angejua, angempa tu hizo nyaraka.
Anti, basi mimi nashauri naona twende kwenye ile nyumba ambayo tulikuta ile shati la Jafari. Shangazi, una nini? Eh? Mbona umeshtuka hivyo?
Aisha, moyo wangu unaenda mbio sana, sijui kwa nini. Alafu haijawahi kutokea hivi.
Basi twende ndani anti ukalale.
Nitakuja, ngoja nipumzike kidogo. Nenda ndani kalale, saizi ni usiku.
Yaani anti wewe ndio uende ukalale. Muda unazidi kwenda, alafu angalia na afya yako hata hivyo.
Leo usingizi umegoma kabisa, sijui kwa nini hii hali inanipata hivi. Naomba sana kusiwe na hali mbaya.
Anti, kwa nini una hofu na kusema kwamba ni kitu kibaya?
Alafu anti, hata hivi saizi ni usiku sana unajua.
Acha nikae hapa. Nikipitiwa na usingizi. Lakini sijisikii kabisa kulala.
Basi anti, twende basi hata kitandani. Ukiwa umelala pale kitandani usingizi hata utakupitia, utapata hata kidogo.
Unajisikiaje ukilala kitandani na mtu wako wa karibu analala sakafuni?
Nikwambie kitu anti, yaani hapa nipo na habari nzuri. Wewe twende ukalale, alafu asubuhi mimi nitakwambia. Nikwambie kitu anti, yaani mimi sikudanganyi ili ukalale. Ili swala lipo ukweli kabisa.
Kuna jambo gani?
Anti, mimi najua Jafari anapatikana wapi.